Wilson Juma kwa ni mkate Tafadzwa Kutinyu anaingia kwenye eneo la hatari. Coutinho cheza vizuri, Kondo Salum. What a save! Kondo Salum anaikatalia tena nafasi nyingine Singida United. Kona na kwenda kuinyorosha Kigi Makasi, bado haijakuwa na tija yoyote mipira ya kona hii. Kigi Makasi ameingiza tena ndani. Kenneth Wilson Juma. Kenneth Wilson Juma. Singida simama nishuke. Kenneth Wilson Juma anaiweka mbele Singida United. Kenneth Wilson, eneo ambalo aliupiga mpira Kenneth Wilson Juma inaonekana ni kama ameotea hivi.
Na nadhani hichi ndicho kitu ambacho kimewafanya wachezaji wa timu ya soka ya Polisi Tanzania kuweza kumzonga mwamuzi, kwa sababu ukiangalia kuna wachezaji, achana na ambaye amepiga kichwa, lakini wachezaji wawili wa timu ya soka ya Singida United, Shafiki alipiga kichwa kile, lakini alikuwepo pale mchezaji ambaye amefunga goli kwa maana Kendi, lakini ukiachia Kendi pia alikuwepo Kipaga, naye alikuwa katika eneo ambalo ni eneo ambalo la kuotea.
Cheza na kichwa nyuma nyuma. Lubinda. Lubinda, nafasi nyingine kwa Singida kutengeneza bao. Tafadzwa Kutinyu. Coutinho! Simama tena Singida. Tafadzwa Kutinyu anaandika bao la pili kwa wana wa Alizeti. Singida United wako mbele, bao la pili.
Coutinho amejikuta yupo katika nafasi ambayo ni nzuri sana, lakini pia amekuwa na utulivu ambao ni mzuri na amefunga bao ambalo utaona namna ambavyo Mbia anamwekea, yuko yeye peke yake, anaangalia na anapiga vizuri. Kwa hiyo ni bao zuri ambalo anajifunga Singida, na bila shaka sasa hii imetokana na timu ya soka ya Polisi, hali ya kujiamini sasa huenda ikawa imeshuka zaidi, na Singida wameongeza kujiamini, wanapata bao la pili.
Kawaida kuna mpango na kuna mpango mkakati. Huu ulikuwa ni mpango mkakati.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.